Yes, hapana, mambo vipi mtazamaji wetu wa michezo popote pale ulipo, cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Niko na ndugu yangu Malaika hapa baada ya usajili wa mnyama kukamilika. Maingizo mapya hatimaye yameonekana uwanjani. Niko na Malaika hapa, tumekuja kujadili mawili matatu. Malaika, habari yako?
Habari yangu niko poa, niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Mzima kabisa?
Ya, sio mzima kiafya, niko vizuri. Ndio tuseme ni balaa balaa.
Mungu anasema bie.
Mashallah.
Bana, maingizo mapya yameshakwisha kutumika baadhi. Mnyama Simba Sports Club vipi? Kiwango umekionaje cha mnyama kwa sasa?
Kiwango cha mnyama Simba Sports Club, niseme tu ukweli. Kwa mechi ya jana, katika mchezaji ambao kidogo amenikosha kweli kweli, na pia niweze kumuomba radhi kwa ubaya ambao nishawahi kusema juu yake, ambaye anaitwa Libasse Gueye au Gueye. Libasse Gueye najaribu kumuona kabisa kwamba yani kila akicheza huku anafundisha. Yani namuona kumbe Libasse Gueye ni mwalimu wa Pacome Zouzoua. Kwamba namna anavyocheza, namna mpira wake anavyotakata Libasse Gueye, kumbe Pacome Zouzoua amejifunzia kwa Libasse Gueye.
Acha basi.
Baba. Yule Libasse Gueye, yule sio mtu, yule ni jini.
Sio aura.
No. Unakosea. Libasse Gueye, usiangalie namba. Namna ule mpira anavyousakata yule Libasse Gueye, akiuchukua anavyopiga chenga huko anawaita watu njoeni. Yaani anatoa, yani anakula huko anatoa elimu. Baba, yule Libasse Gueye. Libasse Gueye, shikamoo.
Balaa.
Haijalishi kwamba alikuwa na skendo gani au ana skendo gani, lakini niseme kama malaika wa Simba, Libasse Gueye ni shikamoo. Ni miongoni mwa usajili ambao Simba usajili mpya umeufanya bora zaidi. Yaani akina Libasse Gueye ni bora mshahara wa Clatous Chama, mshahara wa Kibabage, ule mshahara wote kwamba wangemuongezea Libasse Gueye hili kwamba apokee mshahara wa Clatous Chama na Kibabage, hawa wangetupwa mbali.
Kwamba Clatous Chota Chama hajaonyesha kiwango.
Yaani Chama yani ni Chama lile nani? Lile ule mshangazi. Sio kabisa anapocheza. Yaani anacheza kama yeye tayari, yani ni mshangazi. Ni dada ambalo sawa, mchezaji ambaye kwamba ameshakwisha, yani kaisha kabisa. Lakini nashangaa mimi nachoka. Nashangaa jana tukacheza dakika 90 kama sikosei. Hajafanywa sana.
90. Nakawa captain.
Aise. Lakini angalia hivi Clatous Chama yule ambaye unamfahamu wewe, eti mechi inacheza dakika 90 asiibuke kuwa mchezaji bora wa hiyo mechi.
Lakini kuna mwamba pale umemsifia Gueye.
Maana nimesema huu ni wakati wa Libasse Gueye. Gueye ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa na pia wenye skills kubwa. Tunapaswa na Simba wote kujivunia kwa mchezaji Libasse Gueye. Namna anavyocheza pale katika namba yake, ile namba Kibu Denis aondoke, hatumtaki.
Afanyaje tena?
Sasa ile namba anacheza ile sawa. Libasse Gueye, yani Libasse, yani Kibu Denis ili aweze, yani ili aweze kumfikia Libasse Gueye, anatakiwa kina Kibu Denis wawe 100 kwa uwezo wa Libasse Gueye. Kwa hiyo yule namuona kabisa kwamba akikaa huku Mpanzu, akikaa huku Libasse Gueye, baba. Ni nani atakayechomoka katika mchezo? Hey.
Nataka kusema kwamba mnyama ameanza kurudisha makali yake.
Makali yake amerudisha katika usajili wa mmoja wa Libasse Gueye. Na ule usajili aliyofanya kwa siri, nimesikia, nimeambiwa. Ule usajili amemsajili Magoli.
Usajili?
Ule usajili wa Libasse Gueye alimpendekeza Magoli.
Acha basi.
Wallahi nakwambia serious, niko serious.
Hizo za ndani hizo.
Hizo za ndani kabisa kwamba Magoli ndiye amemsajili Libasse Gueye. Kwa hiyo maana yake nini? Magoli ana jicho. Ana jicho la jicho haya, jicho kama ile la tiger lile. Anaona mbali. Anapaswa Magoli akiendelea utulivu. Wallahi Simba tunarudi katika ufalme wetu.
Kipa je?
Kipa siwezi kumjaji, lakini jana akaonyesha naye pia kuna mashuti kama mawili alipigiwa ya hapo na hapo, na kila mmoja alijua kwamba tayari ni goli. Lakini mwisho wa siku kipa akafanyaje? Nataka nimpe time kwanza akutane na watu ambao wenye power zao.
Epo.
Lakini Siwezi kumsifia zaidi hapa.
Kwanza na kina Depo.
Akutana na watu kwanza. Alafu ndipo ndio kwamba ni kweli ni kipa au shati.
Esperance pale alionyesha na yenyewe alichomoa kama tatu.
Ndio maana nimesema kwamba bado unajua mimi na tabia kumsoma mtu, mechi ya kwanza simseme, mechi ya pili, mechi ya tatu na huyu ni mtu.
Mbona Gwaya mapema tu?
Hapana, mapema Guaeka akaonyesha toka mechi ya na Zeitun Express kaonyesha.
Hata kipa alionyesha.
Lakini pia kipa kaonyesha kweli, lakini maana nimesema kwamba kwenye engo ya kipa tuiache kwanza.
Bana, hatua inayofuatia hapo ni mechi yenu ya nne ya klabu bingwa pamoja na majira zenu Dar es Salaam Young Africans pale Zanzibar. Wanaenda kukichapa dhidi ya Al Ahly. Tuanzie kwanza na kwenu nyumbani, Benjamin William Mkapa dhidi ya Esperance de Tunis.
Sisi tushakata tamaa. Sisi mpaka sasa hivi sawa, hatujiwazii. Mimi kama nilikuwa malaika namwazia Yanga na Yanga Africa. Kwa hiyo sisi tushatolewa. Tumebaki kukamilisha tu basi.
Lakini mashabiki wenzako wanasema kwamba matumaini yapo.
Sasa unajua siku zote mgonjwa wako uwezo, yani mzazi wako akiwa anaumwa, wewe sio mzazi huyu, huyu mzazi huyu, huyu mzazi huyu haponi. Uwezo kumwambia anakufa, lakini kuna wakati ili uweze kuwatibia na watu wengine, sema jamani, kwa hali ya mgonjwa hawezi kupona.
Kwa hapo hamwezi kutoka.
Kwa hiyo mimi nimejitahidi sana hapa mechi kwamba nimetoa sare.
Jitahidi?
Sana, mechi natoa sare.
Lakini Gwaya si yupo ndani.
Sio shida baba, nakutana na Esperance de Tunis baba. Wale ni watu, wale mamwamba wale. Bwana, watu wa kutosha. Sasa Gwai yuko peke yake. Bado Simba haina muunganiko. Ili timu iweze kufanya vizuri lazima pawe na muunganiko vizuri dada zangu. Kwa hiyo sitaki kujaji sana kwenye mchezo wa Simba ambao tuna maingizo ya wachezaji wapya takriban 6. Alafu wote wanaanza. Na wengine na pia ni yani sana mizigo kama akina Kibabage, akina Katosama mizigo. Lakini sasa nikisema nizungumzie zaidi nitakuwa ni muongo. Hacha mchezo ucheze kwanza, niwaangalie tena, je, hawa wako vizuri kweli?
Ina maana umeshakosa matumaini na timu yako.
Hapana, tumaini la ubingwa limeshakwisha.
Hauna moyo mgumu kama ule Ahmed Ally aliyosema.
Siwezi kuwa na moyo mgumu kitu ambacho nasema kwamba hapa safari sina niwe moyo mgumu. Ahmed Ally anaweza kuwa na moyo mgumu kwa sababu yeye analipwa.
Na majirani zenu Dar es Salaam Young Africans,
Marhaba. Sasa hapo kuna kitu kidogo nitakiongea kwa mamlaka niliyokuwa nayo ya malaika wa Simba. Mungu amenipa kibali kuwaambia mashabiki wa Yanga Africa. Ninawaambia sasa rasmi, mechi yao ya kesho Yanga dhidi ya National Al Ahly, sawa, bingwa zaidi ya mabingwa barani Afrika. Kesho Yanga naweka kabisa hadi sasa kuizungumzia, maana nishaiona tayari.
kwamba akishinda au akifunga.
Sio kushinda, Yanga akitoa sare natoa kabisa, naweka ahadi. Na hii ahadi naomba itekelezwe, wasiniogope. Yanga akitoa sare dhidi ya National Al Ahly kesho tarehe 31, ninaomba mashabiki wa Yanga popote pale walipo wanitafute, wanikamate, waje kunivesha shanga.
Yeah?
Kesho Yanga akitoa sare, sio ashinde, akitoa sare popote, mshabiki yoyote Yanga tena yani kwamba kiongozi wao hawe Ally Kamwe, awe Ally Kamwe ndo awe maarufu, yeye ndo aniveshe shanga. Wengine wote akina Kizinga, akina Uchebe, akina Mwalimu, akina Godianga, wale kazi yao, akina Fomao, kazi yao ni moja tu, ni kunishikilia wakati kwamba Ally Kamwe ananivesha shanga kama kesho Yanga akitoa sare. Hiyo ni ahadi yangu.
Shanga tupu tu.
Shanga tu, na Jumanne Mlilo asiingilie. Wanivue nguo zote, alafu waniveshe hiyo nini. Na hiyo shanga iwe kabisa, yani Ally Kamwe kabisa kwamba yani kwamba I love you Yanga.
Hizo shanga zile zimeandikwa
Kila shanga iandikwe I love you Yanga akitoa sare.
mimi na wewe kesho.
Sawa? Unanitishia? Mimi ni malaika bwana, na maono makubwa.
Kwamba hawezi kutoa sare kabisa.
Hatuwezi kutoa sare shehe, sare Yanga kesho hatoi. Wewe baada ya mechi kumalizika nifuate hapa.
Shukrani sana.
Asante sana.